Wapi nilikuwa nazurura?
Eh?
Wapi nilikuwa nazurura?
Na kuona unazurura zurura.
Hapa.
Nani amekuja naye? Haelewi. Umekuja naye? Ni nani yako?
Anakaa kwa mama mdogo.
Anakaa mama mdogo.
Mm.
So unamjua vizuri.
Mm.
Huyu mtoto anazurura zurura tu, fahamu yake huko vizuri.
Eh, ndio hicho ndicho na ndio maana anakimbia, niko kwenye mtihani lakini sasa anakuwa anakimbia.
Anakimbia kimbia. Ndio maana ndio mbona unazurura zurura. Yaani namuona anazurura zurura tu, mara yuko huku, mara kakimbilia huku, mara katokezea huku. Namuona anazurura zurura tu. Ndio maana namuuliza mbona unazurura zurura? Yaani hashikiki, hakamatiki. Yaani yeye ni anazurura zurura tu. Ufahamu wake hauko vizuri.
Ni kweli.
Amen. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yake ndio vitu ambavyo vimetoka.
Amen.
Vile vitu vimeondoka, saa hizi anatulia. Amen. Vile vitu vimetoka, saa hizi anatulia.
Amen.
Anakaa kwa mamako mdogo. Mna undugu wowote?
Hamna.
Hamna undugu wowote.
Yaani alinisaidia tu.
Ngoja nikwambie. Huyu mtoto naona ametelekezwa.
Ni kweli.
Naona ametelekezwa. Professor. Ndio maana nauliza mna undugu naye wowote? Kwa sababu naona roho ya kutelekezwa ndani yake.
Hapana.
Huyu mtoto ametelekezwa.
Ni kweli.
Na hapa alipo leo hii wazazi wake hawaelewi mahali yuko.
Ni kweli.
Hawajui mahali yuko. Professor. Baba yuko wapi?
Baba, sijui alipo.
Mama, umeona?
Sijui alipo.
Professor. Professor. Naona mtoto ana roho ya kutelekezwa. Hapa alipo, baba hajui alipo, mama hajui alipo, wazazi wake hawajui mahali mtoto yupo.
Ni kweli hapo ulipomuombea alipokurupuka akaniuliza namtaka babangu.
Ndio akakuuliza namtaka baba yake.
Nionyeshe.
Can I prophesy? Prophesy. I'm seeing this in the realm of the spirit. God is telling me that huyu mtoto sasa hivi kilichokuwa kimemfunga ndicho kilichokuwa kinamfanya azurure, kinamkimbiza, kinamtembeza. Na ndio maana mpaka leo hajui wazazi wake wako wapi.
Amen.
Hujui wazazi wako wako wapi.
Sijui hata walipo.
Hujui hata walipo.
Hata kuwaona yani mara ya mwisho sijui ni lini.
Jesus. Relax. Mungu leo anafanya kwenye maisha yako. Amen. Mungu leo anafanya kwenye maisha yako. Ufahamu wake umerudi, wazazi wake watapatikana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wazazi watapatikana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi sasa hivi natuma malaika wakazungumza na wazazi wake ili wazazi watafute mtoto na hatimaye waweze kukutana naye. He is going to come with a testimony na wazazi wake watakuja mahali hapa kuthibitisha kwamba huyu ni mtoto wao katika jina la Yesu. Amen. Baba yako na mama yako watakutafuta.
Haya.
Ninatuma Roho Mtakatifu, malaika waende wakawakusanya wale wazazi waje kumtafuta mtoto wao.